Na nyati imekuwa ikitusumbua. Kama hii msimu last week ilikuja ikapita pale chini ikaenda mashamba zingine huko chini na ikarudia hapa ikakula. Na juzi kuamkia jana pia iliingia na ikakula. Jinsi ambavyo mnaona vile imekula, imekula pale, imekula hapa. Hapa ilikuwa imeharibu fence, ni kutengenezwa ilitengenezwa. Kwa hivyo mi nakadiria hasara kwa sababu hata sijai kuona nyati ikikuja nini mahindi zikiwa hivi. Ninaona mahindi inakuja saa zile mahindi zinaenda kukomaa. So wakati huo tunachukua jukumu ya kuchunga kulala nje. Lakini kwa saa hii hatuwezi kulala nje kwa sababu hii mahindi ni kidogo sana. Kitambo tugojee ikue ifike mahali ya kukomaa, tutachoka sana. Na pia huu moto tunawasha, sio leo tumeanza kuwasha. Moto tumekuwa tukiwasha wakati wanyama wanakuja, kwa sababu wakisikia harufu ya hiyo moshi wanatoroka. Hata ninafikiria leo vile haijakuja ni vile ilisikia harufu ya hii moto.
Sisi tumelimanga kila wakati, hakuna kitu tunafuna. Nyati inakuja inakula kila msimu yote tukilima nyati inakula. Hata hiyo nini dhara tukipanda ya kuipea ng'ombe zetu zinakuja inakula mpaka hata tunahangaika tutapea nini ng'ombe. Sasa tunaomba tu tupate usaidizi, tusaidiwe tuone vile hii wanyama tutawafanya.
Mimi ni mkaaji wa hapa hapa, sasa mali tupo ni kwangu. Kwa ukweli ni kwamba tuko na shida sana na hasa na hizi wanyama, haswa sana sana ni nyati, ndizo wanyama ambaye anatusumbua sana hapa, wanakula mashamba na mbali na hayo hata bado sasa inapiga watu kwa sababu tuko na watu wawili tayari wameangusha na hiyo nyati, na sasa tunataka tu kulilia watu wa KWS waweze kutusaidia, waweze kuja kutufukusia hizi nyati, wakae mbali kidogo na watu, kwa sababu tunaona kwamba sasa ikiendelea namna hiyo watu watakuja kuumia zaidi sana, kwa sababu anajua group ya nyati ikiwa mingi ni afadhali, lakini sasa kuna nyati mbili ama tatu wanasunguka sunguka hapa na wanakuja mapema sana, by saa 1 tayari zimefika area. Sisi hapa tunalala nje kuchunga hizi mashamba kwa sababu tunaona kwamba hii kiangazi imekuwa mingi sana. Tunajaribu kutetea hizi mahindi tuone kama mvua tunaweza kupata mvua, ndio tuone kama tunaweza kupata chakula, lakini sasa tunahofia kwa maisha yetu sasa kwa ajili ya hizi nyati.